Jina langu ni Janet John, ni mwandishi wa vitabu, ni mwanaharakati wa kupigania na kutetea haki za wanawake, watoto pamoja na watu wenye mahitaji maalum, hasa hasa upande wa viziwi, wasioona na kadhalika. Vile vile ni mwanzilishi wa programu ya mtoto wa kike Sema Usikike inayotoa mafunzo katika shule za msingi kuanzia darasa la 5 mpaka darasa la 7. Elimu kwa upande wa watu wenye mahitaji maalum ina umuhimu sana kwa sababu elimu inasaidia. Elimu ina umuhimu sana katika taifa la Tanzania kwa sababu inasaidia kuondoa umasikini, magonjwa pamoja na ujinga. Hivyo basi ni vizuri jamii yote ikaweza kupata elimu sawa na kwa pamoja, hasa hasa watu wenye mahitaji maalum kama vile wanawake, watoto na watu wenye ulemavu, au wanaweza kupata elimu, kwa sababu elimu ni jambo la msingi sana katika kuinua na kuliongoza taifa pamoja na uchumi wa taifa. Yapo mambo mengi sana kuhusiana na elimu, lakini hapa kuna baadhi ya umuhimu wake ambapo unaweza kusaidia taifa letu. Jambo la kwanza, elimu inasaidia watu wenye mahitaji maalum waweze kujitambua pamoja na kutambua haki zao. Kila mtu ana haki ya kutambua haki zake kwa sababu haki zake zinamsaidia na zinamwezesha kupambania maisha yake mwenyewe. Zipo haki mbalimbali za kila binadamu ambazo anaweza kuzipata yeye kama mwanadamu sawasawa na wengine. Haki hizo ni kama vile haki ya kuishi. Kila mtu ana haki ya kuishi hapa duniani, maisha mazuri. Haki nyingine ni sawasawa na haki ya kupata elimu. Elimu ni haki ya kila binadamu kwa sababu inamsaidia na inamwezesha kujitambua yeye mwenyewe kupitia hiyo elimu. Inampa maarifa mengi ya namna ya kukabiliana na mazingira yake. Binadamu ambaye hana elimu anapata changamoto nyingi na anaweza kuishi maisha ya imani potofu. Hivyo basi elimu inasaidia watu kufahamu na kutambua haki zao. Mtu anapopata elimu inaweza ikamsaidia katika kupata stadi mbalimbali za maisha. Zipo stadi nyingi kama vile upishi, ufundi, ujenzi wa nyumba, useremala na kazi nyingi kama hizo. Mtu mwenye elimu anakuwa na uwezo wa kufanya hivi na kumsaidia katika kukabiliana na maisha yake mwenyewe. Vile vile elimu inasaidia watu mbalimbali waweze kupata stadi mbalimbali. Zipo stadi nyingi ambazo watu wote wanaweza kuzifanya. Sio lazima wawe watu wale ambao hawana ulemavu au sio wenye mahitaji maalum. Haijalishi mtu yupo vipi.
ila anaweza kufanya kitu fulani akipewa elimu na kupata zile stadi inaweza ikamsaidia katika maisha yake. Zipo stadi mbalimbali kama vile upishi, ujenzi wa nyumba, kupika keki, na nyingine nyingi ambazo mtu anaweza kuzifanya na zinaweza kumsaidia katika kuishi maisha yake mwenyewe na kupambana na mazingira yake. Hivyo basi elimu inasaidia watu wote. Huu ndio umuhimu wa elimu kwa watu wote, hususani na watu wenye mahitaji maalum. Elimu inasaidia watu kupata fursa. Katika jamii kuna fursa nyingi na mbalimbali kwa watu wote, pamoja na walemavu wanaweza wakapata, lakini fursa hizo zinaangalia na ulemavu wake mwenyewe. Akipewa elimu, ana uwezo wa kutambua fursa gani, fursa zipi anaweza kuzifanya na kuzipata, ni rahisi kwake kuzifanya kulingana na huu ulemavu alionao. Zipo fursa nyingi, mfano kiziwi akitambua au akifahamu kutumia lugha ya alama, anaweza akapata fursa kwenda mashuleni kufundisha au katika vituo mbalimbali anaweza kufundisha hiyo lugha ya alama na akalipwa. Hii pia ni fursa. Hata kuwa mwalimu darasani, ukiwa umesomea ualimu au ukiwa umesomea udaktari au ukiwa umesomea nini, kwa sababu hiyo ni elimu ulioweza kupata, basi inakusaidia wewe katika fursa yako hiyo, unaweza kupata fursa kulingana na elimu yako. Lakini si lazima kwamba uwe na stadi kubwa ili uweze kupata fursa. Unaweza ukaangalia katika mazingira, zipo fursa nyingi, mfano kuuza matunda, unaweza ukafanya hivyo na ukapata pesa. Hivyo basi elimu inasaidia na inaweza kumfanya mtu aweze kupata fursa katika jamii au mazingira yanayomzunguka. Elimu inaweza ikamsaidia mtu yoyote yule kuweza kutatua changamoto mbalimbali. Changamoto hizo zinaweza kuwa za maisha, za kiuchumi, za kijamii au kielimu. Kwa hiyo mtu anapokuwa amepewa elimu inaweza ikamsaidia ni namna gani anaweza akaishi maisha fulani ambayo yanamsaidia kukabiliana na mazingira yake au kipato chake. Mfano, anapokuwa anaenda mahakamani kule, anaweza akawa anazifahamu sheria za kule, kwamba anaweza akapata wapi haki zake, amfuate mtu gani anayeweza akamsaidia kutatua changamoto zake. Vile vile zipo sheria nyingi, mfano za sheria za barabarani. Mtu anapokuwa amepewa elimu ya namna gani kuvuka barabara, kuna zile alama za barabarani, mfano ile ya kuvuka, ya magari, ya taa, kama vile ikiwaka taa nyekundu ina maana gani, anakuwa anaifahamu kabisa, hata kama yeye ni kiziwi, lakini anapokuwa ameziona zile alama za barabarani pale, anaweza akatambua hii ina maana gani. Kwa hiyo elimu ni jambo la msingi sana katika maisha yetu, kwa sababu tunaweza kutatua changamoto mbalimbali ikiwa tu mtu atapewa elimu. Jambo lingine ambalo linaonyesha umuhimu wa elimu kwa watu wenye mahitaji maalum ni kwamba inawasaidia waweze kujitambua. Kila mtu anapaswa kujitambua.
Yeye ni nani, anataka nini baadaye, ana malengo gani katika maisha yake. Hivyo basi mtu anapopewa elimu inamsaidia yeye kujitambua. Zipo sehemu nyingi ambazo zinaonyesha mtu anajitambua. Mfano kujitambua kisaikolojia, kujitambua kiuchumi, kujitambua kisiasa, kujitambua kimaisha, yaani anataka aishi maisha gani. Yuko ukimpa elimu inamsaidia kujitambua na kuona anaweza akafanya nini ili aweze kujiamini au kufanya kitu fulani. Lazima mtu awe anajitambua. Mtu ambaye hajitambui huyo anakuwa kama ni mjinga, na taifa letu la Tanzania linapiga vita ujinga. Kwa hiyo ukimpa elimu inamsaidia ajitambue. Hivyo watu wote tunahitaji elimu, kwa sababu elimu inatusaidia katika mambo mbalimbali, kama nilivyosema kwamba inatusaidia kutambua haki, inatusaidia kukabiliana na changamoto mbalimbali, inatusaidia kupata fursa, inatusaidia kupata stadi mbalimbali. Hii elimu.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.